Rais wa vijana, rais wa milele, Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba, mkuu wa Masimba kutoka Bogos, sio kutoka na kundi lake la Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba, nyumba ya baba.
Nyoshi, wakati uko kwenye ile bendi ya FM Academia kulikuwa kuna sentence fulani inasema wazee wa pamba. Je, Bogozi ni aje?
Mimi ni mzee wa pamba. Sasa na wanamuziki wangu ni wana kindobika. Sawa ya. Vitu kama nilikuwa nasimamia mimi ni kusimamia tu wanamuziki. Wanamuziki tu. Mimi kusema nisimamie masuala ya mahela, ya vitu fulani vile vilikuwa ni Kevin Mukinga. Makeme alikuwa pale kwamba ndio nimezaa, ilikuwa kitu nimezaa. Lakini nalikuwa kwamba kiongozi naongoza ndio kikosi cha wanamuziki na mshauri tena na bodi wa wakurugenzi. Lakini kila kitu kote kilikuwa kinapita kwa Kevin. Hata masuala ya hela nalikuwa napigiwa mimi simu, nikishapigiwa mimi simu nampigia Kevin Mukinga wala marehemu Martin Kasianju. Na wapigia seme kuna watu mmoja wanatuta Kevin Vile, nilikuwa nawasukumia kila kitu kumake masuala hela mimi sikuwa kabisa huko.
Kitu gani ambacho hupendi kukikumbuka kabisa pale FM Academia?
Ah no, hakuna kitu naweza kusema kama sipendi kukikumbuka. Kuko vitu vingi naweza kuvikumbuka. Huko naelewa kwa sababu siwezi kusema pia kushoto kulia, kusema kwa sababu mimi leo niko nje, ndio niseme naweza kusema sema siwezi kukikumbuka. Hapana, unaona wakati hata kama mko familia moja mnakaa uko na watoto zako. Hata leo mtoto wako akaondoka akaenda utakuwa unamkumbuka wa moyo, unaweza pia kusahau jina. Kama ulizaa mtoto wako ni Stallone, weko wengi pale Stallone hayupo, utasikia unaamika tu Stallone. Stallone kumbe hayupo. Kumbe alisafiri kama unaelewa ni vile vile. Kuko vitu vingi unapasha tukumbuka.
Gigy Money kwako wewe ni kama nani?
Tuseme mimi Gigy Money nampendaka sana. Ananivutia kwa mambo yake. Mambo yake anafanya. Unaona tuseme mimi sikukuwa namjua, nilikuwa naangalia kwenye mitandao namuona mpaka wakati nikafika pale Clouds FM nikauliza Gigy Money yuko wapi? Wakaenda kunitia naye nikaongea na ni vizuri, naye alisemaka mimi nafyagilia kama muziki yako sana. Uko unaona? Tukakuwa pale paka siku tulipiga kama nyama choma hivi, alikuja yuko ananitafuta, Nyoshi iko wapi nini na nini, nikakuja nikampanisha kwenye stage akacheza, ni hivyo tu. Tuseme mimi Gigy Money nampendaka sana. Ananivutia kwa mambo yake. Mambo yake anafanya. Unaona tuseme mimi sikukuwa namjua, nilikuwa naangalia kwenye mitandao namuona mpaka wakati nikafika pale Clouds FM nikauliza Gigy Money yuko wapi? Wakaenda kunitia naye nikaongea na ni vizuri, naye alisemaka mimi nafyagilia kama muziki yako sana. Uko unaona? Tukakuwa pale paka siku tulipiga kama nyama choma hivi, alikuja yuko ananitafuta, Nyoshi iko wapi nini na nini, nikakuja nikampanisha kwenye stage akacheza, ni hivyo tu. Ni msanii mzuri, anajua, unaona naye yuko na hiyo uhamasishaji kama mimi. Naye ana yule uhamasishaji. Anaweza kuwa sengine asijue kitu, lakini uhamasishaji wake unaonekana kabisa kama unavutia.
Akatokea Gigy akasema bwana, mimi nahitaji mahusiano na Nyoshi, au wewe labda pia hisia zikagongana.
Kwa bahati mbaya anesha keolewa, iko na bwana yake, lakini kweli angetoka nini na nini? Si ni mwanamke kama wanawake wengine, kwa nashindwa hata kumuoa. Sinaweza kumuoa bwana, kwani kuna tatizo gani?
Gigy anapenda sana starehe. Utaweza?
Sasa wale wote nalikuwa nao hawakuwa napenda starehe. Starehe tunaiweza sisi wote. Mwanamuziki mwanamke sio tu paka starehe. Mwanamuziki unamuelewa kila kitu. Kama mwanamuziki unamuelewa kila kitu, starehe yake umweke tu awe free. Muradi tu simuacha anaingia manjia mabaya mabaya. Hakika kama ni starehe anafanya starehe yake kwa picha nzuri na kwa heshima. Kwa mfano nikamuoa Gigy Money watoto 10. Watoto 10 ndio vizuri. Na ukishamzaa watoto 10 pale hawezi kubanduka. Anakungangania sasa pale.
Siku hiyo ya show ambayo tunategemea kuiona itakuwa ni tarehe 20 na
28 itakuwa tarehe 28 kwa sababu watu wengi walinisumbua sana, Nyoshi amechoka, Nyoshi atazindua wapi? Mvua itanyesha. Nini nini? Unaona katika mambo yangu ya uzinduzi kuna wenye wananitakia mazuri na wengine wananitakia mabaya, wengine kwa napenda Nyoshi nitetereke. Ni mambo ya kawaida hata kama nikatetereka. Wafikiri kama bendi kaanza leo inaanza tu ni juu moja kwa moja. Bendi hata kama nikatetereka taanza chini taratibu taratibu mpaka niko nenda juu.
wakati nakuja nilimwambia, tulikuwa tunapiga story, nikamwambia naenda kupiga interview na Nyoshi. Gardner akasema Nyoshi sasa hiyo show mimi nataka niwe MC. Unamzungumziaje Gardner? Kwa nini yeye aliamua kusema mimi nitakuwa MC kwenye hiyo show?
Gardner Shabash.
Gardner Shabash ndio namuitaka. Mimi naonaka vingine vinaendaka kule juju, mimi si vio zake vile. Namtaka Gardner Shabash kwa sababu Gardner Shabash kwa kweli ni MC mzuri na yeye anapendaka kama niko pale kwenye stage, kwanza ananifurahiaka kuongea yangu, anafurahia muonekano wangu, anafurahia mavazi yangu, jua kae pale anze kuniuliza Nyoshi nguo hivi na hivi. Unaona kunekalaka challenge kati ya ma MC. Hata Dakota wakati nalifanya naye nani huko kuna alikuwepo, alikuwa MC. Alikaa pale ananiita pale kwa naongea na mimi, alikuwa anapenda kwa sababu unaona tunapeana challenge. Mimi sio ile kiongozi ulifika pale MC anakupatia challenge unashindwa. Kwa hiyo mimi nikaka kama mimi na MC tunekalaka na vita. Kama anaomba sema kwa MCM anajua ni kwa nini.
Bendi haina manager.
Bendi kwa sasa haina manager. Manager wangu anatoka Uingereza. Manager wangu anatoka Uingereza, anaitwa Claude Lemaire na ni mdogo yangu pekee.
Hili jina la mkubwa wa Masimba lilikuja lenyewe au wewe umejipa mwenyewe?
Nimejipa mimi mwenyewe mkuu wa Masimba, ni mkuu wa Masimba.
Kivipi?
Toka muziki ilianza hapa Tanzania, uliwahi kusikia mtu anaitwa Sauti ya Simba? Sema waliniiga. Mwingine alisikia anaitwa Sauti ya Simba na akasema hii ndio sauti, lakini hapa Tanzania toka muziki ilianza mimi nimeingia. Msikia kama mtu anajiita aseme sauti ya nani? Mimi ndio nimeanza mambo ya masauti. Mimi ndio nimeanza nikizani mimi nimeingia Tanzania sikukuwa najua mtu anaitwa Sauti ya nani. Sijui kama Bichuka alikuwa anamuita Sauti ya nani. Ama unaweza jua? Kingi Kiki sijui alikuwa anamuita Sauti ya nani. Sijui. Lakini wakati mimi nimekuja nimetoa kitu changu nasema Sauti ya Simba. Ndio kaanza kusikia watu wote sauti ya hii, sauti ya hii. Paka ikakuja mwaka 98 hakuna mwenye alikuwa anaitwa president wa bendi, alikuwa anaitwa tu kiongozi band leader. Mimi ndio nimeanzisha mambo ya president.
Dudu Baya unamfahamu msanii anaitwa Dudu Baya?
Namzama mwanamuziki mkubwa sana sana, tena rafiki yangu.
Alisema wanamuziki wa dansi wote wananuka. Hii wewe unaizungumziaje?
No, yeye si ni maoni yake, labda nisha kukana na muziki wengine wa dance, makele na inamuhusu yeye. Kama alisema wanamuziki wote wa dance gisi mnaongea pale, akusema ni Nyoshi El Saadat, akusema ni nani, labda yeye anajua wenye aliongea, lakini mimi najua ama silaumiwe, ile ni maoni yake, asilaumiwe.
Na akasema pia hamna hela kama zamani.
Nani?
Wasanii wa dance.
No, hela ni kama unaweza kuwa tajiri, ulikuwa na hela pia hela inapotea. Naona si mbaya, maana unaweza kuwa uko tajiri sana, siku ile unaona tajiri hana tena hela. Ni kawaida mtu kukuwa na hela na hela inashuka. Ndio ile inakuwa kati.
Kabla ya tarehe 28 tukutane kwa Azizi Barber Shop Saluni pale Mikocheni karibu na La Fiesta, Azizi International Barber Shop.